Yeah, mi naitwa Salmin Swags, ni rapper, ni member wa kundi la OMG. Changamoto za kufanya kazi kwenye kundi kwanza zimegawanyika katika namna mbili. Kuna changamoto hasi na changamoto chanya. Mi ningependa kuzungumzia changamoto chanya kwa sababu kufanya kazi katika makundi kwanza inatusaidia sisi kama kufanya kazi katika makundi inatusaidia sisi kama wasanii kwamba inakuwa ni rahisi kwa msanii kupush kazi za kundi tofauti na mnavyokuwa mnafanya kazi mtu kama mmoja mmoja, unajua eh? Mimi ningekuwa na ngoma yangu mwenyewe kuipush ingenipa tabu sana kwa sababu connection nilionayo mimi ni ndogo, lakini kwa vile niko kwenye kundi, connection nilionayo mimi kama Salmin, connection aliyokuwa nayo Conboi, connection aliyokuwa nayo Young Lunya, tukicombine kwa pamoja inakuwa ni connection kubwa na inakuwa ni rahisi zaidi kupitisha kazi zetu. Kwenye Uongo na Umbea nimefanya verse ya kwanza. Unajua zamani mziki the way ulivyokuwa unafanyika na sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana. Alafu kitu kikubwa ambacho kinafanya makundi mengi yanakuwa yanavunjika ni kukosa management nzuri ya wenyewe kwa wenyewe kwanza. Unajua eh? Kwa mfano sasa sisi, mimi na ndugu zangu Conboi na Young Lunya, tuna tofauti mkubwa sana. Kila mtu anaelewa weakness ya mwenzake. Hiyo inakuwa ni rahisi kudeal na weakness ya kila mtu. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Conboi ana matatizo haya na haya, Young Lunya ana tatizo hili na hili. Tunaweza tukalisolve hivi na hivi na tukija kwenye kazi wote tunakuwa serious. Alafu kitu cha pili pia management. Unajua mkiwa mko katika makundi mnajisimamia wenyewe, huyu anashika hela, huyu anatengeneza cover, huyu anafanyaje. At the end of the day itakuja kutokea show, huyu anayeshika hela ataenda kupiga show mwenyewe na atashika hela. Mkija kugundua baadaye mnakuja mnagombana na vitu kama hivyo. Lakini mkiwa na management nzuri ambayo inasimamia kazi zenu, nyie kazi yenu kuingia tu studio na kurekodi na kufanya video, inakuwa ni rahisi, hata kuvunjika makundi inakuwa ni ngumu. Kwanza OMG sio kwamba tunafanya tu mziki wa aina moja kwamba ni trap peke yake. Tunafanya miziki ya aina nyingi. Tunafanya bongo flavor lakini tunaweza tukaimba wengine, nyimbo zingine tumeimba, nyingine tumerap. Umeona eh? Kwa hiyo sisi kabla ya kufanya hichi ambacho tunakifanya sasa hivi tulifanya research na tukatarget kabisa audience yetu kwamba audience yetu nyingi ni vijana, watoto wa chuo na nini, hata wale wa sekondari. Tukaangalia wanasikiliza mziki wa asilimia kubwa wa aina gani. Tukakuta wanasikiliza kina Lil Wayne, kina Jay-Z, kina Kendrick Lamar. Tukasema kama kina Kendrick Lamar wana mashabiki basi we can do this. Na watu wengi kweli walikuwa wanaogopa kufanya mziki ambao sisi tunaufanya kutokana na kuhisi watakosa audience. Yeah. Kwa hiyo sisi tumejaribu tukafanya ngoma ya kwanza Fit na ikakubalika vizuri sana. Tukasema kama Fit imekubalika basi sisi tunaweza tukafanya mziki huu tukaendelea nao.